Amina, amina. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Usiku umeendelea,
Mchana umekaribia, watu wote watakusanyika mbinguni kwa Baba.
wapi? Usiku umeendelea,
Mchana umekaribia, watu wote watakusanyika
wapi?
mbinguni kwa Baba.
Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Asante Yesu,
Ninasema ni asante Baba.
asante Yesu,
Yesu, ibada hii iko mikononi mwako.
ndio Yesu,
Yesu, tamalaki sehemu zote.
tamalaki Yesu,
Tunazokataa ni zile njama za shetani, tunakataa zile nguvu za giza, tunazikemea hizo nguvu za giza katika
taa tunazikataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
tangulia kila sehemu Baba, tangulia kila mtenda kazi, tangulia kila mmoja aliyefika siku ya leo.
Tangulia Yesu, tangulia Yesu, tangulia Yesu,
Wacha akawe na amani moyoni na akasikize ibada hii iliyo njema.
ndio Yesu, Yesu.
Yesu ni asante hata kwa dhabihu zilizotolewa.
Asante Yesu,
Wengi wamejitolea kwa dhabihu zao Baba, wametoa walicho nacho.
ndio Yesu, ndio Yesu,
Nenda ukawabariki wote kwa pamoja, na hata wale ambao hawakupata siku ya leo watangulie Baba siku nyingine wakapate kukutolea.
ndio Yesu, ndio Yesu, tangulia Yesu, ndio Yesu.
Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Amen.
Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Sasa ni wakati wa kusalimiana. Nendeni mkae. Yesu Kristo wa amani awabariki nyote, awabariki nyote. Yesu ainue kikundi chetu cha waimbaji, wamama wetu wainuliwe. Wacha mahali tumerudi nyuma, tukajengwe tena katika misingi ya mitume na manabii. Pigia Yesu makofi mazuri. Huu upendo ambao tunaomba Yesu atupatie, wakati wowote Yesu anapotupatia upendo na amani, shetani analenga hapo hapo. Wakati tumeanza kuwa na amani na upendo, shetani analenga wapi? Hapo hapo. Kwa hiyo tukeshe tukiomba, na cha zaidi tubebeane mzigo na tusameheane. Mimi husema hivi, sote ni wanadamu, na vile sote ni wanadamu hatuko wakamilifu, bali mkamilifu ni mmoja tu, Yesu Kristo. Kwa hiyo samehe ndugu yako, penda ndugu yako katika kila hali, na amani ya Yesu itajaa ndani mwetu. Waibrania 12 mstari wa 14 hivi inasema tuwe na amani na watu wote. Jaribu kuwa mtu wa kulegeza kamba na kusema huyu ni ndugu yangu, wacha nimwalike lunch tule pamoja tukiongea, lakini tukiongea mazuri. Tukiongea lakini tukiongea, pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Elena, kuna swali uliuliza last week, nataka tuligusie ndio nianze kuhubiri, sawa? Ulikuwa umesema, je, ni vizuri kujipaka marashi? Sawa sawa. Haya, wacha tuangalie maandiko mawili alafu nikujibu ili roho yako itulie, kwa sababu nisipokujibu sitakuwa dhambi.
Sitaki jehanamu ndugu yangu, usiniingize jehanamu. Wacha nikujibu tumaliza.
Amina.
Haya, tusome Mathayo 26 anzia mstari wa 7 kwa swali la Elena. Marhamu ni mafuta, na mafuta yale huwa ni marashi, yana manukato, na hata marashi ni mafuta. Mara nyingi unapobonyeza marashi, unabonyeza inatoka, lakini ukiangalia ni mafuta mkononi mwako, si sawa? Kwa hiyo marashi pia ni mafuta kwa upande mwingine. Haya, soma Mathayo 26 mstari wa 7. Anzia mstari wa 7.
Mathayo Mtakatifu 26 kuanzia mstari wa 7.
Ehe. Ndio.
Nasema,
Twende mpaka 16 kwa haraka haraka.
mwanamke mwenye kibweta cha Mariamu ya thamani kubwa
Mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa
alimkaribia akaimimina kichwani pake
alimkaribia akamimina kichwani pake alipoketi chakulani.
alipoketi chakulani.
Yesu huyu, Ndiyo.
Mstari wa 8, wanafunzi wake walipoona
Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema,
wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu?
ni wa nini upotevu huu?
9, maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa
Ndiyo, maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa maskini.
kwa fedha nyingi wakapewa maskini. 10, Yesu akatambua
10. Yesu akatambua akawaambia,
akawaambia, mbona mnataabisha mwanamke?
mbona mnataabisha mwanamke?
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
11, kwa maana siku zote
Ndiyo, kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi,
mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote.
lakini mimi hamnami siku zote.
12, maana kwa kunimwagia mwili wangu
Ndiyo, maana kwa kunimwagia mwili wangu Mariamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu.
Mariamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. 13, amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii
Ndiyo, amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote,
katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu
tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia
litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
kwa kumbukumbu lake. Tosha. Dada Helena, hii ni marhamu yenye manukato mazuri. Hii ni marashi. Yesu anapakwa marashi na mwanamke mmoja. Sasa tukija kwa ukweli wa marashi ama mafuta, hiyo ilikuwa marashi ni kama mafuta, ila manukato yao inaweza kuwa tofauti. Hata Vaseline ina harufu yake, nyingine na harufu yake, lakini ni manukato, si ni sawa? Huyu mwanamke akawa anampaka Yesu marashi. Wanafunzi wake malalamiko yao ilikuwa ni kwamba mbona wanaiharibu hii, na inaweza uzwa ikaleta pesa nzuri nzuri. Sasa leo nakwambia Helena, kama Yesu alipakwa marashi, je, kuna shida gani wewe ukipaka marashi? Iko. Yesu alipakwa marashi. Hapo si umeona Yesu alipakwa nini? Marashi. Haya, twende kwa andiko lingine ndio tuchanganye pamoja nipate kumjibu Helena. 24:1. Soma Luka 24:1.
Kitabu ni Luka mlango wa 24 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya juma kulipoanza kupambazuka,
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini
walikwenda kaburini
wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari.
wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari. Manukato ni nini? Wanaenda kumpaka nani? Yesu Kristo kaburini, si ni sawa? Aya, wacha tena tusome Yohana 12, Yohana Mtakatifu 12:14, alafu nieleze kitu Kama utanielewa utakuwa umepata kitu. Yohana Mtakatifu 12 mstari wake ni wa 4, soma.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 4.
Ehe.
Basi Yuda Iskarioti,
Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wanafunzi wake,
mmojawapo wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti,
ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema,
akasema, 5, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300
mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?
wakapewa maskini?
Inarudia pale pale tulipokuwa. Sasa dada Helena, umeona marashi vile imetajwa, si sawa? Na pia kuna Agano la Kale pia imetaja marashi, lakini hatuna hayo maandiko kwa sasa, siku ya tayarisha, si sawa? Lakini kile nilikuwa nataka kukwambia ni kwamba katika Biblia kuna mambo ambayo tunaweza kufanya na hatuwezi kufanya, ni option yako mwenyewe. Kama marashi inakupendeza unaweza kutumia, si sawa? Lakini kwa wakati wake na mahali pake, yaani uwe na hekima nayo, lakini sio dhambi. Ila nikikueleza katika mtazamo wa roho ni kwamba hii Mathayo 26:7 nitaifunua katika roho. Yule mwanamke anayempaka Yesu mafuta ni kanisa ambayo ni mimi na wewe. Na wakati unapotenda mema, hayo ni mafuta ya rohoni. Yaani unamfurahisha Yesu ni mafuta yetu ya roho. Kwa hiyo yule mama alikuwa anafanya kitendo kizuri ili Roho Mtakatifu afurahie. Maana mwanamke ni kanisa na mimi na wewe ndio hilo kanisa. Sasa lolote zuri tutakalofanya tunampaka Yesu mafuta, maana anafurahia matendo yetu mema katika roho. Pigia Yesu makofi mazuri. Nikithibitisha hiyo, kuna mstari hapo chini Mathayo 26:7 inasema hivi: kitendo hiki na kirudie popote mtakapoenda kwa ajili ya kumbukumbu yangu. Sasa kitendo hiki ni kipi? Ni kitendo cha kuhubiri, ni kitendo cha kumshuhudia Yesu. Ndio alikuwa anazungumzia kwamba popote tutakapoenda tumshuhudie Yesu ili iwe kumbukumbu yake. Si sawa? Kwa hiyo marashi unaweza paka ama usipake, haina sheria, ni vile wewe mwenyewe utakavyopenda. Si sawa? Lakini sana sana turudi katika roho, ni vitu vya roho. Marashi na hayo mafuta mazuri ni matendo mema yetu ambayo tunapata kwa Wagalatia 5:22, matunda ya Roho. Pigia Yesu makofi mazuri. Je, umeridhika dada yangu?
Nimeridhika.
Amina. Pigia Yesu makofi tena.
Na andiko moja.
Kama nyongeza.
Amina, amina, nakubali, nakubali. Nani wa kwanza?
Wimbo ulio bora.
Wimbo ulio bora tafadhali. Twendeni hapo tupate ukweli wenyewe. Napenda sana wakati tunahubiri pamoja, inaonyesha ni upendo mzuri. Wapendwa, tupendane. Tupendane katika jina la Yesu. Haya, tusomee Mama Teresia, tusomee hiyo.
Wimbo ulio bora 3.
Ehe.
Nitaanzia hapo 6. Nitasoma kwa Kizungu.
Amina.
Who is this coming up from the desert like a column of smoke, perfumed with myrrh and incense, made from all the spices of the merchant?
Ehe. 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 Ehe.
Nisome na hiyo saba. Look, it is Solomon's chariot, escorted by 60 warriors, the nobles of Israel.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Haya, tueleze tafadhali, tueleze.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ukiangalia hapo pia marashi imetajwa.
Mane mane kwa Kiswahili na ubani hapa. Ndio hizo hizo, si ndio hizo? Kiswahili nasema mane mane na ubani ndio hizo
Ndio mojawapo ya marashi pia imetajwa hapo katika Biblia kwa Agano la Kale.
Ehe. Ndio.
Amina.
Asante sana, barikiwa. Twende Mkurua.
Sifu Yesu.
Amina.
Andiko lingine liko katika kitabu cha Mathayo 2 kuanzia mstari wa 11.
Haya, Mathayo 2.
Ni habari za wale waliokuwa Mtoto Yesu pale Bethlehemu.
Ehe. 2:11. Haya, soma.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto
Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamae, wakaanguka wakamsujudia.
pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao,
Na walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na mane mane.
wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Jieleze mtumishi. Kuna jieleze. Songa, hakuna shida huko, hata usishughulike.
Hivyo vitu vimetajwa hapo.
Ehe, uvumba na mane mane nimeiona.
Uvumba na manemane inasimamia marashi, ni manukato kwa ajili ya kuondoa harufu ya uvumba.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Pigia Yesu makofi mazuri. Elena ndugu, wamekujibu.
Wacha tuongeze.
Haya, sawa, karibu karibu.
Kuna Mhubiri 7 pale, mstari wa kwanza
Ehe. Ehe. Amina.
unasema heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
Mhubiri 7 mstari wa 5, kidogo nifike. Nikiona hivi huwa nahakikisha, kwa sababu nikiona sisahau, lakini nisipoangalia nitasahau haraka. Mhubiri 5 mstari wa 7:1.
Mhubiri 7:1 inasema heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
Ehe. Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
Sasa mimi naenda ulimwengu wa roho.
Ehe.
Sasa ulimwengu wa roho hapa, heri sifa njema ambayo ni matendo mazuri kuliko ujipake perfume unukie vizuri, lakini matendo yako ni maovu, matendo yako ni mabaya.
Ehe. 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 Ndio. Amina. Amina. Nafikiri hapo umeielewa Elena.
Andiko la mwisho
Yaani usipende vitu vya dunia. Yaani wewe unapenda sana marashi, lakini ndani mwako kazi ya Yesu umeiacha. Ingawaji sio dhambi, lakini tulelee sana upande wa roho.
roho.
Ehe.
Na andiko la mwisho waraka wa Yohana 2,
Ehe. Waraka wa Yohana 2, ndiyo
ndiyo 2:27.
2:27.
Nanyi mafuta yale,
Kidogo nifike wa kwanza tu.
waraka wa kwanza wa Yohana.
Hiyo ukiisikia hivyo, kama kweli uko nasi, hata haina haja ya kuuliza. Maana hiyo tumesikia. Hiyo tunaimba hiyo. Soma soma tu.
Si tunaimba tukomboe wakati.
Hiyo ni
Sasa mafuta inasimamia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ana sifa njema.
Ehe. Ndio.
Sasa pia sisi tuige yale mafuta tuliyoyapata ya Roho Mtakatifu ya sifa njema, tunukie safi, sikubarikiwe.
Ehe. Ndio. Amina. Yes. Barikiwa sana Helena. Ninasema nini? Marehemu ni mafuta, na hata Vaseline tunajipaka, hizo zingine tunajipaka, si sawa? Na marashi pia ni mafuta. Sasa sisi tunajipaka mafuta kwa nje, lakini tuachane na hiyo ya nje, tujenge ufalme wa Yesu kwa kumpaka mafuta kwa matendo mema. Yeye tunapotenda mema anafurahia, na yeye ndiye anayetujaza mafuta ya mema. Chochote unachokitumia na kukipenda kwa sana ndiyo Mungu wako, si sawa? Sasa sisi tumpende Yesu zaidi ya hivi vitu vingine vyote, ni sawa? Lakini haijatajwa kwamba ni dhambi, ila ni wewe mwenyewe uachane nayo umfurahishe nani? Yesu Kristo, si sawa? Pigia Yesu makofi mazuri sana. Ndiyo, kila kitu, hata chakula, sima ukila nyingi itakudhuru, si sawa? Kitu chochote ukikitumia kwa wingi itakudhuru, si sawa? Kwa hivyo kuna watu wanatumia marashi kwa mawazo ya kwamba hii naitumia kwa sababu fulani fulani na fulani. Pengine unajipiga marashi ili uende kwa kujiuza na kuzini, si sawa? Sasa kule harufu nzuri itakufanya ujiuze, si sawa? Lakini kama unajipaka tu kwa ajili yako mwenyewe, basi tumia kiasi kile kinachotakikana, kwa sababu hata mafuta tunajipaka, inakuja pia kwa nia. Lakini mbali na yote hayo naeleza, tuangalie mtazamo wa roho. Hapo ndio kuna umuhimu wote kabisa. Makofi kwa Yesu. Tumemaliza. Kuna andiko moja nataka tulichambue kidogo, alafu ndio niendelee. Kuna usemi mmoja watu wameumba sana huo usemi.
Kidogo wacha tuangalie kwa kipindi kifupi, alafu nihubiri kwa kifupi tuende zetu nyumbani. Kuna watu wamezoea kusema, haswa wamama na wazee, wamezoea kusema kwamba mtu akisonga nywele zake mwenyewe siyo dhambi. Lakini kuna andiko moja hapa tuliangalie vizuri. Ukiliangalia vizuri utajua kwamba kweli Yesu hapendezwi na mambo mengine ambayo tunajipa moyo nayo. Hebu Hesabu 5:18, kitabu cha Hesabu 5:18. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anashukiwa na mumewe ya kwamba amezini. Mumewe akampeleka kwa kuhani ili ale kiapo. Lakini yule kuhani, kuna mambo yule kuhani anaongea, tafadhali tembea na mimi msomaji, twende, kwa sababu usijifariji ya kwamba nywele zangu mwenyewe ninaweza kuzisonga au kuzisuka na ikawa ni sawa. Huyu mama kuna vitu alikatazwa na sababu yake, na anayeongea na huyu mama ni kuhani mchungaji kama mimi. Hebu soma hilo andiko
Hesabu 5:18 nasema, kisha kuhani atamweka mwanamke mbele za Bwana,
18. Kisha kuhani akamweka mwanamke mbele za Bwana,
naye atazifungua nywele za kichwani
naye atazifungua nywele za kichwani mwa huyo mwanamke,
mwa huyo mwanamke. Kisha atampa hiyo sadaka ya unga
kisha atampa hiyo sadaka ya unga ya ukumbusho mkononi mwake,
ya ukumbusho mikononi mwake, ambayo ni sadaka ya unga
ambayo ni sadaka ya unga ya wivu.
ya wivu. Naye kuhani atakuwa na hayo maji
Naye kuhani atakuwa na hayo maji ya uchungu yaletayo laana mkononi mwake.
ya uchungu yaletayo laana mkononi mwake.
19.
Tena kuhani atamwapisha huyo mwanamke,
Tena kuhani atamwapisha huyo mwanamke,
naye atamwambia mwanamke
naye atamwambia mwanamke, hukulala mtu mume pamoja nawe, tena
kwamba hukulala mtu mume pamoja nawe, tena kwamba hukukengeuka
kwamba hukukengeuka kuandama uchafu uli chini ya mumeo, maji haya ya uchungu yaletayo laana yasikudhuru.
kuandama uchafu, ili chini ya mumeo maji haya ya uchungu yaletayo laana yakisukuru.
Achia hapo tu. Ukianza Mwanzo Hesabu 5, ukishuka mstari wa 11, ukisonga, huyu mama alikuwa ni mama ambaye mume wake amemshuku. Hii ni mifano ya Biblia. Mume wake amemshuku kwamba amelala na mume mwingine, lakini huyu mama hakulala na mume mwingine. Sasa mumewe akaona wivu, akampeleka kwa kuhani, yani mchungaji kama mimi. Sasa yule kuhani akamwambia yule mama, kwanza nitazifungua nywele zako ndio nikupe maji ya uchungu, na haya maji ya uchungu hayatakudhuru. Ukisoma huko mbele ni kumaanisha kiapo kile hakitamshika yule mwanamke. Sasa swali hapa ni je, kwa nini kuhani asiendelee na kazi yake bila kumwambia huyu mama nitazifungua nywele zako? Kuna umuhimu gani huyu mama afunguliwe nywele ndiyo asidhurike? Hii ni kumaanisha kusonga nywele zako mwenyewe pia haifai katika ufalme wa Baba. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama ingekuwa inafaa, huyu mama angeachwa na nywele zake. Na mtu asiseme kwamba kufungua nywele labda amefunga kitambaa, sasa kitambaa kinaondolewa. Wachana na hiyo, ametaja nywele zenyewe, tusifarijiane, si sawa? Na huyu mama alipofungua zile nywele zake, kuhani akamwambia jambo moja, kunywa haya maji ya uchungu na hayata kudhuru. Lakini je, kwa nini hakumwacha na nywele zake bila kuzifungua? Mpendwa, tuangalie maandiko vizuri. Tunaweza kujifariji, lakini wakati umesonga nywele zako, hata ukiombewa kuna vizuizi. Roho Mtakatifu hatatenda kazi yake vile inavyotakikana. Na mara nyingi tumeambia watu tukiwakemea mapepo, Fungua hizi nywele, toa hii dhahabu, toa hii pete, na tayari anapata kufanya nini? Kupona. Mbona tukifungua zile nywele anapona? Lakini wewe utajifariji ni nywele zake mwenyewe, mwache tu, mwache tu, ni sawa, sisi hatukatai, lakini nimekupa andiko la kukuonyesha ya kwamba usipofungua basi kuna mambo hayatatendeka. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri sana. Waraka wa Petro 3:3 inathibitisha kabisa ya kwamba kujipamba kwetu kusiwe kujipamba kwa nje. Elena, marashi yetu si marashi
Ya nje.
Pigia Yesu makofi mazuri. Leo nataka kuzungumzia afya zetu. Ujumbe wangu ni afya, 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 afya. Kuna afya ya mwili na afya ya roho. Leo wacha tutembee vizuri na tuone vile haya mambo yanaoana, kwa sababu katika wokovu kuna mambo mengi tunaambiana, kuna stori nyingi tunaongea, lakini je, tunapoziongea tuna msingi wa maandiko? Hapa ndipo tunakosea. Hata hilo andiko la nywele nimekuletea kwa sababu kuna stori utaambiwa, nywele zako kawaida hazina shida, lakini kwa nini huyu mwanamke aambiwe mpaka nizifungue nywele zako? Na kama hangefunguliwa hizo nywele, yamkini kiapo kingemshika. Na katika ufunuo wa Roho mnaelewa mwanamke anasimamia nini? Kanisa. Si ni sawa? Afya zetu. Isaya, tumeanza kusonga sasa. Tumeanza kusonga. Tumeanza kusonga. Wacha tusonge. Isaya 53 mstari wa 5 inasema hivi: kwa kupigwa kwake sote tumepona. Yesu alipokuwa anapigwa, Yesu alipokuwa anateswa, kwa kupigwa kwake na kwa kudharauliwa kwake sote tumepona. Kupona kunamaanisha kwamba tumekuwa na afya ya roho na afya ya mwili. Na andiko hili linarudiwa katika waraka wa pili wa Petro 2 mstari wa 24. Waraka wa pili wa Petro 2:24, kwa kupigwa kwake sote tumepona. Na ukipona umepona roho na umepona nini? Mwili. Na ukipona mambo haya yote, wewe una afya ya roho na una afya ya mwili. Wapendwa, Yesu aliteswa. Luka 23 mstari wa 27, Yesu anapigwa, amebebeshwa msalaba. Luka 23:27, Yesu amebeba msalaba. Yesu anapigwa kweli kweli kama Isaya anavyosema, kwa kupigwa kwake amebebeshwa msalaba mgongoni, hata hauwezi, anaanguka chini. Msalaba ule unaashiria dhambi zetu, ndio amebeba, anachapwa mijeledi. Yesu akaanguka chini, anapelekwa Goligotha, anaenda kusulubiwa. Alipoanguka chini Yesu, wamama wa Yerusalemu wakaanza kujipiga kifua. Yerusalemu ya leo ni mimi na wewe. Wamama wa Yerusalemu wakaanza kujipiga kifua wakisema, mwacheni huyu. Wanalia, mbona anateswa Yesu na hana makosa? Wamama wa Yerusalemu wanalia kwa serikali ya Kiyahudi, wanalia. Yesu akiwa amelala chini pale, msalaba uko juu yake, dhambi zako ziko juu yake, amezibeba, hawezi hata kuinuka. Yesu akainua kichwa akawaambia wale wamama, msinililie mimi, bali jililieni nyinyi nafsi zenu na watoto wenu. Angalia, Yesu anatutetea.
Yesu anazidi tu kubeba mizigo yetu. Yesu ananyenyekea kwa ajili yako siku ya leo. Pigia huyo Yesu makofi ya kupendeza. Wale wamama wanazidi kulia, wanazidi kumlilia Yesu. Ukisoma utaona Yesu akawaangalia na huku anaharakishwa, beba twende. Yesu akawaambia wale wamama, ikiwa watautendea hivi mti mbichi, je, mti mkavu watautendeaje? Yesu ni mti mbichi. Ayubu 14:7 inasema mti mbichi ukikatwa unaweza chipuka tena. Maana Yesu ni mti mbichi, japo watamuua na kumtoa katika mwili, lakini atachipuka tena katika roho. Lakini mti mkavu ni yule asiye na neema. Mti mkavu ni mtu asiyekubali wokovu. Je, kama Yesu ni mti mbichi wanamtesa namna ile, huyo shetani atatesa vipi mtu asiye na baba, mtu asiyetaka wokovu, ambaye ni mti mkavu? Mpendwa, ukiwa hapa kama mti mbichi, Yesu alikulilia na akasema tusimlilie yeye, maana yeye amekwisha chipuka tena katika roho. Wewe uliye katika mwili leo, jililie wewe na watoto wenu. Wale wanawake wanasimamia nini? Kanisa. Watoto wanasimamia nini? Karama. Kama wewe ni kanisa, kama vile mimi ni kanisa, lilia huduma yako, lilia karama yako, lakini usimlilie Yesu. Funga Yesu akuinue, funga Yesu akupandishe ngazi, ukaone uzima wa milele. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu kwa kulia kwake pale chini alikuwa anatulilia sisi tupate nini? Afya. Uwe na afya nzuri ya roho. Afya nzuri ya roho ni kuwa na ufahamu, ni kuwa na hekima na kuwa na maarifa ya kutenda kazi za Yesu. Ndiposa ukiwa unatembea na mimi hapa na unanielewa vizuri, Yesu akikupa hekima, akupe maarifa na ufahamu, hakuna siku mtu atakutingisha. Atasema nini wewe usisikie? Kwa sababu akisema baya, maarifa uko nayo. Akisema baya, ufahamu uko nao. Akianza kuongea tu unajua huyu si, kwa sababu Yesu amekupa afya ya rohoni ya kutambua yoyote. Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 8 inasema ya kwamba upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini haujui utokako wala uendako. Hivyo ndivyo alivyo mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni haeleweki. Mara nyingi mtu wa rohoni anaweza kukukubalia mambo yako yote. Tufanye hivi, tufanye hivi, anakwambia sawa kabisa, lakini yeye yuko wapi? Rohoni. Hutamuelewa. Na ndiyo Yesu akawa analia Luka 23:27, amebeba dhambi zetu ili tuje tupate afya. Hapo umeketi una afya ya akili na una afya ya mwili. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukikosa afya hizi, basi utakuwa na udhaifu hata katika huduma yako. Soma Methali 3 mstari nafikiri 7 na 8 kama sijakosea. Hapo ndipo tunaanza afya, afya, afya. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha.
Ni salama rohoni.
Nakataa hiyo, nakataa hiyo. Uingii mbinguni, hauko salama. Una afya kweli wewe? Una afya kweli wewe? Daudi anasema katika Zaburi 84:10, afadhali kuwa bawabu mbinguni. Sasa wewe niyo hapa utakuwa bawabu wapi? Ukisukuma siku ya chini tayari utalinda wewe kweli? Nionapo amani kama shwari,
Ama nionapo shida, kwa mambo yote
Kawaida kawaida utachukulia hii nyimbo haina maana, lakini nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote amenijulisha. Wewe unajulishwa kama nani? Kwa sababu una afya ya roho. Ukiwa na afya ya roho utatambua mambo kabla hayajatendeka na utayaona mapema, maana umejaliwa kuzijua siri za mbinguni. Si wote wamejaliwa kuzijua siri, lakini walio na afya ya rohoni wanajuzwa mapema kwa mambo yatakayotokea. Soma Methali 3 mstari wa 5.
Kitabu ni Methali mlango wa 3 mstari wa 7.
Amina. Soma twende.
Usiwe mwenye hekima machoni pako,
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
mche Bwana ukajiepusha na uovu. Mstari wa 8.
Mstari wa 8, itakuwa afya mwilini pako
Itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako.
na mafuta mifupani mwako. Pigia Yesu makofi. Ili andiko kulielewa ni hivi: itakuwa afya kwa mwili wako. Huo mwili umevaa saa hii, ukimcha Bwana huo mwili utakuwa na afya na itakuwa mafuta mifupani mwako. Mafuta yanasimamia nini? Roho. Mafuta yanasimamia nini? Sasa utakuwa na afya ya mwili na utakuwa na afya ya roho, lakini sio bure bure, mpaka umche Bwana, mpaka utumikie Yesu, mpaka umpende Yesu, mpaka utumike kwa njia za haki. Haki ndiyo itakayotupa uzima. Tenda haki, ngojea malipo. Pigia Yesu makofi mazuri. Najaribu kukueleza nini? Je, afya ya mwili una maana? Kwa sababu ikiwa umebobea katika roho, matamshi yako ama mazungumzo yako ya kiburi itakuwa ni kwamba mimi niko roho. Lakini je, huu mwili afya yake ina maana kwa Yesu ama ina maana kwa maandiko? Wacha nikwambie kitu kimoja, ukikosa afya ya mwili, hata akili kutumika vizuri katika roho havitaenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Hivi vitu na ni viende pamoja vile Yesu alivyoziweka. Ukisoma Isaya 58 mstari wa 8 inasema ya kwamba utapata mambo mema baada ya wewe kufunga. Ukishafunga tu kuna mambo utayaona na utakuwa na afya. Ametaja tu afya katika Isaya 58 mstari wa 8. Itasoma hebu, inasemaje?
Kitabu ni Isaya mlango wa 58 mstari wa 8. Ndipo nuru yako itakapokuzukia
Ndipo nuru yako itakapokuzukia kama asubuhi,
kama asubuhi, na afya yako itatokea mara.
na afya yako itatokea mara. Sasa hivi baada ya wewe kushika saumu ya kweli, hapo nyuma inasema saumu inayopendeza si ndio hii? Hiyo saumu inayopendeza Yesu inasimamia hata kusaidia watu, kutenda mema, kupeana vitu vyako. Umepeana vitu vyako kwa watu, nuru itakuzukia na afya itakuwa juu yako, maana umetenda mambo mema, na hii itakuwa afya ya mwili na afya ya roho. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukishapata afya zote, tarajia kwenda uzimani. Kuna moja ukiwa nayo itakudanganya, na yule aliye na afya ya mwili sana bila afya ya roho, yeye ataona kwamba mwili wake vile ulivyo smart. Tusianze na wasichana, akishaona amepakapaka ka Vaseline, uso umeanza kuwa kama baby face, mwili umeanza kuwa laini, anaona kwamba huu mwili ndio muhimu. Sasa hamfuati Yesu, anatumia huu mwili kama njia yake ya kutega mambo yake, akamsahau muumba wake. Lakini hata huu mwili uwe mzuri kiasi gani, hata uwe handsome ama beautiful kiasi gani, afya ya huu mwili haiwezi kukupa uzima mpaka zote ziwe pamoja.
Na watu wengi wamedanganyika. Hata wamama, mama akishaangalia amekula vizuri, sitting allowance imefurafura, ameanza kuwa figure 8, basi sasa anaanza maringo, akitembea yuko hivi. Anaangalia nini? Mwili. Lakini kama ana afya ya roho, hataangalia kuwa na matako makubwa kama ni kitu, hataangalia mwili kuwa imara kama ni kitu, bali yeye atadharau na atamtumikia Yesu akitazamia nini? Uzima wa milele. Sisemi vibaya, lakini kuna watu wanachukulia miili yao kama sehemu ya biashara. Akianza kunona nona kidogo, hata majibu yake ni tofauti. Hata wazee, mzee akishajaza jaza kifua kimepanuka, amekula sima nyingi, sasa akitembea barabarani, ukimgusa kidogo, wewe vipi bwana? Amerudi kwa nini? Mwili, si sawa? Lakini mwili hata uwe mkubwa vipi, mpaka afya ya roho iwe hapo. Lakini ni vizuri pia uwe na afya ya mwili. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Kwa sababu gani? Mwili ni hekalu la Roho. Wakorintho wa kwanza 6:19. Hamjui kwamba ninyi ni hekalu? Sasa huu mwili kama ni hekalu, vile roho ilivyonona na mwili nao uwe hivyo, si sawa? Lakini usitumie mwili kama extra advantage ya kukutoa katika wokovu na uingie katika dhambi. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu. Wapendwa, najaribu kukufundisha ya kwamba usidharau mwili wakati roho inakaa ndani yake. Roho ikiwa inakaa ndani ya mwili, hiyo huo mwili umekuwa ni hekalu na unahitaji kutunzwa na unahitaji kuwa na afya. Wacha sasa tuangalie mtu mmoja au wawili ambao waliagizwa kabisa wawe na afya ya miili yao. Waraka wa tatu wa Yohana. Yohana anamwagiza mzee Gayo, anaongea na mzee Gayo pale, anajali afya yake ya mwili na anajali afya yake ya roho. Twende kwa Yohana Mtakatifu. Yohana, waraka wa Yohana ndiye huyo huyo tu, lakini huko amebadilika.
Waraka wa Yohana wa 3 kuanzia 1.
Watatu.
Mzee kwa Gayo mpenzi,
Mzee kwa Gayo mpenzi,
nimpendaye katika kweli.
nimpendaye katika kweli.
Mstari wa 2.
Ndiyo
Mpenzi, naomba ufanikiwe
mpenzi, naomba ufanikiwe
katika mambo yako, katika mambo yote,
katika mambo yote na kuwa na afya yako
na kuwa na afya yako kama vile roho yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
ifanikiwavyo.
Twende mpaka mstari wa 4.
Mstari wa 3. Maana nalifurahi mno
Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu
walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako,
na kuishuhudia kweli yako,
kama uendavyo katika kweli.
kama uendavyo katika kweli.
4.
4.
Sina furaha iliyo kuu kuliko hii,
Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi ya Yesu, makofi, makofi ya Yesu. Hapa ni Yohana anamwagiza Gayo, anamwambia kwa mzee Gayo mpenzi, ningependa afya yako iwe nzuri kama vile roho yako ilivyo. Roho yako inavyofanikiwa na afya yako iwe hivyo. Gayo anaangaliwa mwili na anaangaliwa nini? Roho. Kwa sababu watu wengi walikwisha kumpelekea Yohana habari ya kwamba Gayo kweli anafanya mambo ya ukweli kabisa na anafanya vizuri kabisa, lakini afya ya Gayo haikuwa nzuri. Ndiyo Yohana amwandikie Gayo kwamba ningependa uwe na afya ya mwili nzuri na afya ya roho vizuri. Kuna habari Yohana alikuwa amepelekewa kwamba Gayo kweli anatumika vizuri, lakini afya yake ya mwili sio nzuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninataka tu nikufunze kitu kimoja. Kuna kufunga, tunafunga na tunamtafuta Yesu, lakini tunapofunga tuwe na kiasi chake tunachoongozwa na Roho. Najaribu kukufunza hili jambo kwa sababu wengi wanaweza kukupoteza. Nisikize tu vizuri. Kufunga tunafunga kweli, lakini kila kitu na kiasi chake na taratibu yake. Si ni sawa? Kila kitu na kiasi chake na taratibu yake. Ndiyo Yohana amwandikie Gayo barua kwamba najua kwamba uko sawa huko, lakini naomba afya yako ya mwili iwe sawa na ya roho iwe sawa. Kuna ujumbe alikuwa amepata kwamba Gayo anatenda wema na ni mtu wa kweli kabisa, lakini hana afya nzuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mtu atakwambia tufunge 21 days, sikatai. Hiyo 21 days, hiyo 30 days, umeongozwa na Roho ama ni stori za Abunuwasi? Je, Roho amekwambiaje? Roho akikuongoza nenda vile Roho anataka, maana huyo Roho atakuwa amekupa nguvu za kutembea, kwa sababu yeye akileta ujumbe analeta na neema juu yake. Lakini usisikize stori za mtu kwamba mimi napiga 10 days, napiga 15 days, na wewe uende ukajifungie ndani ya nyumba 10 days. Twajachukua maiti na ambulance na uingie jehanamu utulie, maana umetaka mwenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Ikiwa mtu ameonyeshwa kufunga aina fulani, huyo mtu atapewa neema, neema ya kutembea na hizo siku. Lakini usisikize stori za mtu kwamba tufanye hivi tufanye hivi, utapotea. Haya ndiyo mambo ambayo Yohana anamwambia Gayo, ndiyo unatenda mema, lakini mbona afya yako sio nzuri? Huenda Gayo anajituma zaidi, anafunga zaidi, halali, anazunguka, hana hata muda wa kupumzika, yeye saa yote yuko mbio. Ndiyo Yohana anampunguza, anamwambia sikiza Gayo, uko sawa na unatenda kweli, lakini jaribu uangalie pia na afya yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Katika kufunga ni huduma nzuri sana. Unajua, mtu anapoongea jambo msikize upate point, kwa sababu kuna mambo mengine huwa tunachanganya changanya. Watanzania wanasema tunachakachua, unachukua kilicho kibaya na kilicho kizuri. Sasa unaona kwamba unatenda uzuri, kumbe huku unajiumiza. Ukweli wa mambo ni kwamba utakachoongozwa na Roho, tenda vile Roho amesema. Lakini kile nahofia sana ni stori zetu sisi wenyewe. Mimi basi juzi nimepiga 21 days. 21 days ukimsikiza huyu mtu kumbe anashuka kila jioni huyu. Na yeye anakuambia nimeenda kavu 21 days, waenda kujinyonga mwenyewe. Je, wewe umeongozwa na Yesu kwa hizo 21 ama ni stori za watu? Kwa hiyo tufanye mambo kwa taratibu yake. Huduma safi kabisa, lakini usipoenenda na hekima unaweza kuharibu mambo mengi. Jana tulikuwa na kongamano safi kabisa hapo, kongamano safi, watu walijaa pomoni na tulikuwa na mafunzo mazuri. Lakini kuna hili jambo lilizungumzwa na mtumishi mmoja akasema pia kula vizuri ni sawa, kwa sababu kutokula vizuri inachangia ndoa isiwe imara, kwa sababu ya lile tendo halitakuwa sawa, na watu wakachangia. Kuna mtu labda anakula tu chakula chake, lakini katika roho amekwazwa. Sasa kile chakula hakitakuwa na maana ndani ya, na hii ndoa itaanza kuwa na shida. Na kweli tukachanganua mambo mengi sana ambayo ni muhimu kwetu sisi. Pigia Yesu makofi mazuri. Tusome Timotheo wa kwanza. Naelekea nikimaliza mambo yangu siku hizi ni mafupi tu.
Timotheo wa kwanza 4 mstari anzia wa 7. Timotheo wa kwanza 4 mstari angalia ule wa 7 na wa 8, na Yesu atatubariki. Twende mtumishi, afya zetu, afya zetu.
Kitabu Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7.
Amina.
Bali hadithi za kizee
Bali hadithi za kizee zisizokuwa za wokovu uzikatae,
zisizokuwa za dini zikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa.
nawe ujizoeze kupata utauwa.
8. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo,
8. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo,
lakini utauwa hufaa kwa mambo yote,
lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Asante sana. Kuna kitu hapo?
yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa
Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa
na ya ule utakao kuwapo baadaye.
na ule utakao kuwepo baadaye. Mstari wa 7 inaanza kwa kusema, na hadithi za kizee uzikatae zisizo na wokovu. Hizi hadithi za kizee zisizo za wokovu ndiyo story tunaongea. Jamani, mimi juzi nimepiga 10 days, hizo ni hadithi za kizee, hazina umuhimu. Jamani, mimi nafanya hivi, lakini je, ukiongozwa na Roho, fuata hiyo ya Roho, si ni sawa? Tuenende katika mtazamo wa Roho. Alafu inasema ya kwamba mazoezi ya mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa kunafaa zaidi. Mazoezi ya mwili ni sawa, kuna mazoezi ya aina nyingi. Kutembea tu ni mazoezi, kufanya mazoezi fulani kunafaa kidogo kwa mwili. Kula pia ni mazoezi, kwa sababu ukila unatiririkwa na jasho, si ndio? Hebu kula sima moto uone, ni zoezi tosha hili. Ukimenya tonge 7 jasho linamiminika, umekula bonge la zoezi hilo, kwa faa kidogo. Lakini zaidi zaidi tuangalie mambo ya utauwa. Utauwa kunafaa kwa maisha ya hapa duniani na hata ya wapi? Juu mbinguni. Lakini mwili ukikosa afya, mpendwa, hata nawe utakuwa katika hali nzuri, kwa sababu mwili ni nini? Hekalu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa unapokula wewe, ama pengine tukisema kama kwa mfano sisi watumishi, mara nyingine inaweza kuwa kuna shida ya kula nyumbani kwako, na ndiposa anasema wamama, jaribuni sana kuwalisha watumishi vizuri. Mayai mzee Karabu apige kama mayai mawili, yaani samaki vile, Ni sawa sawa kwa mwili, si sawa? Yaani mama Karabu anaangalia afya yao. Kuna wamama hawaangalii afya za waume zao, na huyo mume ni mtumishi. Anytime anaweza letewa mtu amuombee na akemee mapepo. Siku moja utampata chini hapo, yatakuwa na mabomu mchungaji akitapika atapika omena wawili. Omena wawili jamani, ataweza hiyo? Itampa afya, Itampa afya. Lakini yote hayo tunasema hata wewe mzee jigharamie. Ukiwa huko nje njoo na chakula, na ukiwa na pesa mpe mkeo akuandalie vizuri. Hatuwezi kulaumu wa mama na pengine wewe mzee umgumu nazo. Wewe ukitoa 50 wataka ule wiki nzima. 50 moja basi ule wiki nzima, hapana. Sasa afya yako ni nini? Ni muhimu. Wamama mlio hapa, ningewaomba sana msisitizie wazee wenu watumishi. Akishuka kufunga, huo umemwandalia kitu. Kuna wazee labda wanapitia shida, akishafunga wakati wa kufungua hata kitu cha kufungulia hakuna, na kweli ametoa pesa lakini ashughulikiwi. Mama, shughulikia mzee wako, angalia afya Yake. Na kuna vyakula unaweza kuvikataa kwamba hivi sikupi, nitakupikia hii leo. Una haki ya kuangalia afya, maana hata Gayo afya yake inaangaliwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Sisemi hivi kwa watumishi tu, bali ninasema hivi hata kwa wale ambao waume zao hawajaokoka. Mtu anaweza kuwa anafanya kazi ngumu ya sulubu, akienda yeye labda ni kubeba mabloki ama kufanya kazi ngumu ngumu, alafu akija jioni anakupa kweli pesa, lakini hushughulikii afya yake. Angalia mzee wangu amekula nini? Umenunua matunda, umemwekea ndizi, umemwekea kajuisi kidogo, umtie nguvu na kumtia moyo. Lakini kuna wengine hawajali. Yeye kama ni sukuma ni Monday to Friday, hata pesa za nyama zipo hawezi. Sasa unamtesa mzee wa watu, na yamkini anafanya kazi ngumu. Hapa kanisani wazee wengi tunaletewa watu tukiwaombea. Okay, kama tuko kwa maombi ni sawa, lakini kama mzee wako hayuko kwa maombi, angalia anakula nini. Inachangia kwa mzee kuwa na gharama mbili ya kwenda hotelini na tena kuja kula nyumbani chakula ambacho hakifai. Sasa wewe angalia afya yake. Wasichana mko hapa, wamama wachanga kama Magi mko hapa. Kwa Magi siwezi ongea maana Kioko amenona tayari. Hiyo tutaachia hapo. Jamaa na afya tayari, anakula vizuri tu. Hiyo inapendeza. Lakini wasichana mlio hapa na wamama wachanga, kitu kizuri sana ambacho kinaunganisha zaidi tena ndoa ni kwamba uwe unajali afya ya mwenzako. Mwanamume akijua mke wake anamjali na kumpikia vizuri, ataipenda hiyo nyumba na kila mara atakuwa anatamani kuja nyumbani, maana akifika ameandaliwa kahawa tungu. Anapiga kahawa kwa akingojea chakula kinaiva, lakini ukiingia kwa nyumba hakuna kitu unafanyiwa. Ninazungumzia hivi kwa mzee aliye na hekima na busara na maarifa, ambaye akipata kakibarua kake, mshahara wake anampa mke wake kwa kiwango Roho alichomuongoza. Mke wangu njoo, wiki hii nimepata hii, tumia. Wewe mama jipange na hiyo kwa kuangalia afya ya huyu mzee, maana kila siku atatoka akienda kutafuta, na kazi tunazofanya zingine ni ngumu, zinahitaji uwe umekula vizuri, na hata kumkemea shetani ni kazi ngumu. Kama hatuko kwa maombi, ni tuandaliwe mayai mawili, machungwa pale, maembe maembe, ndugu Kioko, ni sawa? Mimi nashukuru bwana, naangaliwa vizuri bwana. Kama sikufunga, nashukuru bwana, natafuna vizuri kabisa. Angalia afya ya mwenzako. Hata kama wewe ni mama, mzee akiwa amekula unamuuliza mzee wangu umeshiba? Atakwambia ndio. Haya, mama mzee naye, mama ni mke wako naye ni mtumishi, amekula, unamuuliza mke wangu umeshiba ama wahitaji koko kubwa? Akisema nahitaji koko kubwa, mara moja inaletwa, kwa sababu unajali afya yake. Pigia Yesu makofi. Mama Tutu kwa jambo. Naona umeniunga mkono. Haya, tuende namna hiyo, kwa sababu Yesu anataka tujali afya ya nje na ya ndani. Hebu acha nikuulize, wakati una njaa, na si njaa ya kufunga, ni njaa ya kwamba mwenzako kwa nyumba hakukupikia wewe, utalenga mambo ya rohoni kweli? Si utakuwa kila kutembea ni mke gani huyu? Yaani unalaani tu kila unapotembea, hauko katika mtazamo wa roho. Lakini kama hukufunga na mke wako amekuandalia chai nzuri, wakati unatembea wewe ni Bwana Yesu unastahili. Njiani tunaweza kukuona uko hivi peke yako, mpaka tukwambie baba vipi, lakini umejaa afya ya roho na ya wamama. Tuangalie wazee wetu. Nilipokuwa nazungumzia hili jambo siku za nyuma, nilikuwa ni kama ni hamkulielewa vizuri, lakini katika kupakua sahani ya mzee ile iangaliwe vizuri. Wakati mama unapakua, Angalia sahani ya mzee, jaza nyama, jaza supu. Yes, ni sawa? Jaza supu. Yaani mzee ajazi atafune mpaka abakishe. Unajali afya yake, kwa sababu ni mume wako, watu unampenda. Wakati mwingine wapendwa, tunaweza kuwa katika maombi na ikawa ni maombi mazito, alafu ukaletewa mtu unatakana umuombee na ana mapepo na ana vita huyo mtu kweli, yaani ni mtu wa vita. Sasa kitakacho kusaidia wewe mtumishi, kama uko kwa maombi ya kufunga siku mbili, ni kile chakula kizuri ulichokuwa unakula na kuwa na afya nzuri katika roho kumtumikia Yesu. Hata huyu shetani akasimama vipi kukusukuma hata kuweza. Lakini nishawahi siku moja kuombea mgonjwa yuko na nguvu na mimi sikuwa sawa, nikasikia hapa chini panakata. Hapa chini panakata kidogo. Yaani unaweza kuinama maana umekemea na hujakula tunasikia. Pigia Yesu makofi mazuri. Sikudanganyi, afya ya roho ni nzuri, lakini mwili nao ni uwe na nguvu. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini wazee, kile nimeeleza vizuri kabisa, usimtese mkeo, kama unazo mpe, ndio atajali afya yako. Sasa atajali afya yako vipi na wewe pesa zako zote unazo mfukoni? Wakati wa kulala walala na hiyo suruali, waamka nayo. Walala nayo, waamka na pesa, hutaki kumpatia mkeo, ataangalia afya yako vipi? Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini hapo sitaendelea sana kwa sababu ya uaminifu. Ujumbe wa uaminifu nilikuwa nao juzi. Mama, ukiwa mrongo mrongo utangoja sana. Ukipewa 1000 baada ya masaa mawili 1000 imeisha. Sasa huyu jamaa ataanza kukuangalia wewe ni mrongo. Kuwa mkweli na utaziona zote pamoja. Naturally kuna wazee ni wagumu tu, hapo sitagusia, pesa zao hazionekani. Lakini nawaambia wazee wenzangu, weka pesa juu ya meza. Ziweke wapi? Juu ya meza. Aya, twende kwa Mathayo 10:42. Tumebaki na vitabu viwili tumalize kwa siku ya leo. Yesu anaruhusu watumishi wake popote watakapoenda waangaliwe vizuri. Kwa nini Yesu anaruhusu watumishi wake wakienda kwa huduma, chochote watakachoandaliwa wale, chochote watakachofanyiwa wafanye? Kwa nini anawaruhusu? Kwa sababu anajali afya ya mwili wao. Kwa mfano, siku hizo za zamani watu walikuwa wakienda huduma Malindi, wanatembea kwa miguu mpaka wafike Malindi. Wakifika Malindi wana uchovu na wana njaa. Sasa ni lazima wale kwanza wapate nguvu ndio waingie kufanya huduma. Wakaambiwa kila nyumba mtakayoingia chakula mkiekewa kule kuleni, na yeyote atakayewakaribisha nyinyi basi amkaribisha yeye Yesu Kristo. Soma mtumishi.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 10 mstari wa 42.
Ndiyo.
Na mtu awaye yote atakayemnywesha
Na mtu awaye yoyote atakayemnywesha
mmojawapo wa wadogo hawa
mmojawapo wa wadogo hawa
ngaa kikombe cha maji ya baridi,
angaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia,
kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
haitampotea kamwe thawabu yake. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Hiyo ni mbele, si sawa ama ni nyuma? 40 hapo, si sawa? Hiyo ni 41. Ampokeaye nabii kama nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa angaa kikombe cha maji baridi. Mimi nasema angaa kikombe Cha chai ya moto ya Beroya inayovuma. Ukipata kikombe hicho umenyweshwa vizuri. Si tunakunywa chai hapa? Sasa Yesu anasema watu watakapoenda katika huduma na waingie katika nyumba ya mtu, yule mtu akijitolea kuwapa kinywaji, basi yule mtu atakuwa ametenda wema na thawabu yake itakuwa ya juu zaidi. Hapa najaribu kufundisha nini? Angalau huwa tunasema ya kwamba tukija kwa huduma nyumbani kwako, tukija kwa maombi nyumbani kwako, kama huna weka tu jagi la maji, huwa tunasema. Lakini ukweli ni kwamba kama uko nacho na ujitolee kwa hawa watumishi ambao wamekuja maombi kwako, wale vizuri, wanywe vizuri na waondoke vizuri, utapata thawabu. Ndiposa unaona watu wanaoelewa ujumbe huu, wakati wowote mgeni anapoingia kwako, awe ni mtumishi si mtumishi, lakini utakapomkaribisha vizuri, anywe chai, ale chakula na aoge vizuri, basi utapata thawabu, maana hukumtendea yeye, bali umemtendea nani? Yesu Kristo. Tujifunze jambo, ikiwa kuna maombi kwako nyumbani na una uwezo, usijinyime, tengezea watumishi wa Mungu kitu watafune, nawe upate kufanya nini? Kubarikiwa. Ninazungumzia hivi, nitachukulia ni mchezo, lakini watu wakila kwako na watamke kwamba asante, baraka itamkwe ndani ya hiyo nyumba, kuna mambo itabadilika. Maana Yesu alisema hapa ya kwamba ukimnywesha mtu angalau kikombe cha maji baridi, basi umetenda jambo jema zaidi. Kama huna hicho hicho kikombe cha maji ulichopeana kinatosha kukubariki, kwa sababu hata yeye Yesu anajua huna. Lakini siku za leo kuna watu hawajui kuwakaribisha watumishi. Haswa sisi siku za nyuma tulikuwa na matamshi mengine ya kwamba sisi hatuji kwako kula bana, sisi tunakuja kwako kwa maombi tuondoke. Ni sawa, lakini huyu mtu akitaka kukubariki na chakula ni kwa manufaa yake yeye anayebaki pale, si sawa? Kwa hiyo watu wakila kwako kwa wema vizuri, baraka zinamiminika wapi? Katika nyumba yako. Jifunze kukaribisha watumishi, kwa sababu Yesu anajali afya ya mwili ya hawa watumishi, naye atawajaza katika roho kwa lile neno walilolileta kwako na mafunzo na maombi ambayo wameleta katika nyumba yako. Makofi kwa Yesu. Mtu mchoyo asiyekaribisha watumishi wa Mungu hatapata kubarikiwa, lakini wengine wataendelea kubarikiwa. Si sawa? Mimi sisemi uongo, lakini kuna watu ambao wakisikia kwamba kwake kunakuja mtumishi fulani na mtumishi fulani, anabana matumizi yake. Kunakuja nani? Kunakuja wazee wawili na wamama wawili. Ni nani na nani na nani? Ni fulani na fulani na fulani. Anatafuta mchicha, anachanganya na mchunga, anawabandikia hapo kwenye moto. Wakija wale sima na mchicha wa mchunga. Lakini akisikia kuna mtu fulani, je, anakuja, mama pasta anakuja, basi mbio kwa bucha, kata hapa, tengeneza, mama pasta anakuja kwangu leo. Lakini usidharau wale waliokuja, wazee wengine ambao unawadharau, pengine huenda ndio wa baraka zaidi kuliko wale ambao unawatarajia waje. Pengine umesikia ni mchungaji ndio wakimbia kwenda kutafuta kuku. Usikope kwa ajili ya mchungaji anakuja. Kopa pia kwa hao walio chini ya mchungaji, kwamba nao pia ni muhimu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapo ndio tunajifungia nini? Baraka zetu. Unaangalia ni kina nani wanakuja, unasema hawa wanaokuja wanafaa na maharagwe hao. Kina nani wanaokuja hawa wanafaa na nini? Mchicha. Ehe, Debora anafaa na nini? Yuwapenda vya nazi yule, wacha tumchukulie samaki hapo. Yaani wanaangalia, si sawa? Lakini kile ambacho unacho tenda kwa wote pasipo kubagua, maana hiyo utampa afya mtumishi wa Mungu Naye akiingia afya nzuri unabarikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, tumalizie na Luka 10 mstari ule wa 8, alafu tuko na maswali kidogo, alafu tumalizie hapo.
Kitabu ni Luka
Ngoja kwanza kidogo, ama soma kwanza alafu ndio nitaongea. Soma tu kwanza umalize. Luka 10 mstari wa 8.
Mlango wa 10 mstari wa 8. Na mji wowote mtakaoingia,
Na mji wowote mtakaoingia,
wakaribisha,
wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu.
vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu.
Tosha tu. Ina mafunzo mengi, lakini mimi nataka tu nikwambie kwa nini Yesu aruhusu popote mtakapoenda chakula kikiwekwa mbele yako kula, kwa sababu anajali afya yako. Ukishamaliza kula kile chakula, utakuwa na nguvu za kuomba, utakuwa na nguvu za kuhubiri, utakuwa pia na nguvu za kufunga. Ndio ufunge huwa ulikula siku za nyuma. Hauwezi kufunga kila siku kila siku kwamba ni kufunga. Hicho chakula unachokula ndio kitakubeba siku ile umefunga. Kwa hiyo Yesu hapa anaruhusu wanafunzi wake, lakini anawaruhusu kwa msingi ya kwamba kuna andiko alisema kabla bwana harusi hajaondoka msifunge mpaka aondoke. Lakini haya yote ni mafunzo ya kwamba ingawaji mtaenda mahali popote mkikaribishwa, kuleni. Si sawa? Kuleni chakula chochote. Na tumejifunza kitu kimoja kama watumishi siku hizi, ikiwa tunaenda mahali safari kwa semina au nini, tunafunga kabla. Alafu ukienda kwa ile semina una nafasi ya kula, kwa sababu ukifika kwa semina na mwenyewe amejiandaa, ametayarisha vyakula kwa ajili yako, na wewe umwambie umefunga, huwa ni makwazo. Na hata kama umefunga na unamkwaza mtu amenunua vyakula vyake vizuri akamwage, kwa sababu amekuandalia wewe, wewe ukifika pale umefunga. Kwa hiyo huwa tunafunga before, tukifika kwa semina tuko huru kula. Na wacha nikwambie leo, wamama mlio hapa, niwahamasishe kitu kidogo. Ndio ujali afya ya mpendwa wako, afya ya mume wako. Ninataka nikufunze kitu, na hii inaleta upendo sana. Wakati mwingine tukitoka nje kwa huduma za nje, semina wala nini, ama tukiwa hapa ndani, wakati wa chakula, wewe mama hakikisha umemtafuta mumeo na ukahakikisha amekula. Nataka unielewe hili jambo. Wamama wengi huwa tunajisahau. Ukiangalia, ukiona mume wako yuko na watumishi anakula, sema hewa, na mimi nipatieni nitafune. Lakini ukiangalia unaona mume wako amewekwa pending, yuko kando kule na watu wanatafuna, tafuta kukimbia mbio zingine za ajabu upate sinia moja ulete pale. Sijui kama unanielewa. Angalia yule mzee kwanza. Huwa tunajisahau sana. Ndiyo tunamtumikia Yesu. Wageni wale kwanza, tukimbie hivi, tukimbie hivi, lakini kuna mtu unamkwaza. Kuna wazee wengine si wazee viherehere wala vimbelembele, wao ni wazee wa kwamba wanatulia tu, wakipewa chakula ni sawa, wasipopewa ni sawa, hata gombeza mtu yeyote, lakini unamkwaza. Kama mke wake kuna mbio unahitajika ukimbie hizi mbio, sijui kama mnanielewa. Kama mzee wako yuko hapa siku ya sherehe, ukimwona ameshasaviwa, kaa utulie, lakini kama bado, fuatilia hilo jambo, maana ni vizuri uangalie afya ya mpendwa wako. Si ni sawa wa mama? Tuko pamoja. Mama Otieno, ukiona mzee ameketi hapa na sahani haijafika, nenda ulizeni, jamani wa mama, mbona wazee hawali? Ni huyo mmoja, lakini ni wengi sana. Mbona wazee hawali? Utapewa sahani. Hakikisha mzee Otieno anafanya hivi, alafu ndio sasa roho yako iwe na Amani. Si sawa sawa? Maki unanielewa? Nishika hiyo sana. Sitaki kuona Kioko hali na wewe unatafuna. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kwa kufanya hivyo utaleta jambo fulani katika maisha yenu. Jali afya ya mpendwa wako. Na kuna wazee tu naturally tu waliumbwa ya kwamba akipewa chakula anaweka kando, anaenda kumuuliza mkewe, mshakula nyinyi? Bado tunangojea. Anachukua kile chake anampa mke wake. Upendo jamani, upendo. Lakini wewe mzee ukipewa sahani, mke wako ana mtoto analia, wewe hapo umefika katikati, pilau unachapa tu, na mama pale anasumbuliwa na mtoto kweli, lakini mchele unatafuna tu. Hiyo si sawa mama wewe, mzee amejikunja kwa kona, hajasaviwa. Wewe mama, nyama ziko wapi hapo? Si sawa. Hakikisha mwenzako naye amekula, na kama chakula kimeisha jikoni, mgawe hicho kwa upendo, na Yesu Kristo atawabariki. Afya ya mwili ni muhimu. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri sana, makofi mazuri. Afya ya mwili ni muhimu, haswa sisi watumishi. Sisemi vibaya, inaweza tokea wakati ibada ikawa ngumu, waliovamiwa na mapepo ni wengi. Hapa uko na shida, wiki nzima mke wako kila akikupa chakula hakikutoshi, na baadaye umefunga, ndio unakuta kuna watumishi wamekonda, wengine ni miili yao, na wengine kuna sababu iliyofichika. Sio kukonda ati ni mwili wao, kuna sababu iliyofichika. Akipewa chai, anapewa chai na amri moja na nusu. Hiyo ni amri moja, na hiyo ni mpaka jioni. Huyu mzee hana sei kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Angalia afya ya mpendwa wako. Yesu akaruhusu watumishi wote wanapoenda walishwe vizuri. Tukija kwako tuandae vizuri, na tukishiba vizuri, tukiteuka tunasema Baba, bariki hii nyumba, mahali hizi zimetoka, zingine zijae pomoni, zili sawa. Lakini tusipokula vizuri, Baba, Baba, Baba wache tu. Baba wache tu, ingawaje lakini baba. Yaani naongea na baba lakini huku na shi makofi kwa Yesu. Vingine ni vibwagizo. Vingine ni vibwagizo, sawa sawa. Haya, nafasi ya swali. Ushawahi kuona mtu hakulishwa vizuri kuomba baba? Imebidi. Imebidi tu, lakini mtu ame maswali, maswali, maswali. Maswali tumalize, saa 7 imefika. Peana maswali tumalize.
Nauliza.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina, amina, karibu.
Nilikuwa nataka, yani sielewi hapa maandiko Mathayo 10:34 to 39. Yani inasema kwamba yani Yesu anasema hakuja kuleta amani hapa duniani bali ni upanga.
Haya.
Sasa hapo ndio sielewi.
Haya, keti tu. Mathayo 10:34.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 10 mstari wa 34. Sidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndiyo.
La, si kuja kuleta amani, bali upanga.
Ndiyo.
35. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. 36.
Ndiyo.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mstari 37. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana.
Ndiyo. Tosha tu, tosha tu. Wazee jibuni hilo swali, alafu tutamalizia. Kama kuna mzee ameinua mkono ajibu hilo swali. Tuende kwa haraka.
Nitafutie andiko linalosema sikuja kuleta amani. Yohana inasema amani yangu si kama vile. Tosha tu. Ni Yohana 14:27. Nimepata. Haya, nani? Mzee mjibuni yule mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Ni swali nzuri ambao mama ameliuliza. Ni funuo tu kidogo, na hili swali hata ndugu zetu Waislamu pia utatizika nalo.
Ndio.
Unaposikia upanga ambao Yesu aliouleta, si upanga ule unaokuona physical.
Ndio.
Anaoongelea upanga ambao ni neno lake. Na ndio kosa akamwambia Petro, yeyote ambaye hana upanga na auze vitu vyake anunue panga.
Ndio.
Petro akadhani ni panga lile la mwilini. Na hata wakati Petro Yesu anakamatwa, Petro akachukua ule upanga wake akakata mtu sikio. Yesu tena anamwambia huo upanga uregeshe huo upanga wako. Mimi sikuongelea kuhusu upanga huo. Sasa huo upanga ambao Yesu alikuwa anaongelea ni neno.
Ndio.
Na kwa nini anaenda chini nasema ameleta upanga ambapo tena anasema hakuleta amani? Kwa sababu katika lile neno utakapolisikia na kulitii, kuna mabadiliko ndani mwako yataanza kufanyika natural.
Ndio.
Ambapo wewe kuna mahali ambapo unaweza kama useme wewe ni mtenda dhambi, kuna mahali unafaidi watu. Kama vile yule mtu aliyekuwa mchawi, alikuwa anafaidi watu nyuma.
Ndio.
Alipokemea ule uchawi, watu walikasirika kwa sababu kuna faida alikuwa anawapatia na ule uchawi wake.
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati wote utakapolisikia neno vizuri, lile neno sasa ndio upanga, litakukatakata, litakubadilisha, litakufanya kiumbe kipya.
Amina. Ndio.
Ambapo watu kuna vitu ambavyo watu utakuwa wewe huendi sawa na wenzako ambao uko unaendana nao. Kwa mfano kama ulikuwa wewe sana sana unaenda katika vikao vya wenye mizaa kama masengenyo nini, utaanza kujisusia na kuanza kufuata kusoma andiko na neno la Bwana likikujaza.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Na ndio maana katika Wakorintho inasema basi na tuvae silaha zote.
Zote.
Ukishuka chini nasema ngao, alafu inaenda nasema upanga, ambapo hapo hapo inakufafanua upanga wenyewe ni gani? Ni neno la Mungu.
Ndio.
Barikiwa sana.
Amina. Kuna mwingine? Haya. Sikiza tu mama vile watumishi wanavyojibu.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna kifungu kidogo nimekisahau kinasema kwamba katika Yeremia ama Ezekieli, auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Yeremia 48 mstari wa 10 na
Auzuiaye upanga wake usimwage damu. Yaani inamaanisha katika lile neno tusomee kidogo.
Yeremia 48 hapo mstari wa 11 nafikiri. Yeremia 48:10. Yeremia 48:10. Kuna msomaji, twende. Ama
Inasema hivi: na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
nasoma. Ndio. Ndio.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani inamaanisha lile neno ambalo limewekwa ndani yetu tusilizuie kulisema kwa wale ambao wamefungwa na vifungo vya kimapepo, kwa sababu tukiwahubiria lile neno, vile vifungo vitavunjika na wale watu watafunguliwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nawe ubarikiwe.
Amina. Mpe dua hapa alafu tuende. Oh, kuna mtu eh? Mpatie dua. Oh, sawa, mpatie huyo. Yuko karibu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu angalia Waebrania 4:12, soma.
Waibrania 4:12.
Waebrania 4:12 inasema, maana neno la Mungu ni hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo ya makusudi ya moyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona imeeleza vizuri, nimekuambia maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
Amina. Ndio.
Sasa hapo kwa imetajwa upanga na imetajwa neno.
Ndio.
Kwa hivyo ujue ya kwamba upanga huo si ule upanga vile mtumishi ameeleza, ni neno lake linafanya vita kwa mwili wako ndani ukiwa umelipokea.
Amina. Wacha tuchukue mtu mmoja alafu niongeze kidogo tuende kwa jambo lingine. Limejibiwa na wengi, inatosha.
Tumsifu Yesu.
Amina. Toka songa toka.
Okay, nitaenda tu kwa andiko hilo hilo ambalo amelitaja Mathayo.
Ndio.
Basi inamaanisha hivi kwamba wakati anaposema sikuja kuleta amani, anamaanisha kwamba tutagawanyika, kwa sababu ameleta upanga. Tumesema upanga ni neno, ni kwamba kila mtu atasikia kwa masikio hake, lakini kila mtu atalipokea lile neno kivyake.
Ndio.
Kuna wale watakaokubali kubadilika na wale ambao watakataa.
Ndio.
Sasa katika jamii, kwa mfano, lile neno kama limetufikia, alafu sasa mimi nimelipokea na mwingine hakulipokea. Sasa mimi nataka kubadilika na mwingine hataki kubadilika, tumetofautiana, ni kwamba tumetengana, kwa sababu analotaka huyu silo nalotaka mimi.
Ndio. Lazima muwe mbalimbali.
Maana mimi nataka kutimiza mapenzi ya Bwana, yule mwingine anataka kuendelea na ukale wa taratibu za dhambi na matambiko.
Ndio. Amina. Makofi kwa Yesu. Mama Brian, ili andiko ni zuri sana. Na katika Yohana Mtakatifu 14:27 Yesu anasema amani niwaachieni nyinyi, sivyo wanadamu watakavyowaachia. Ni tofauti na ya wanadamu. Yohana Mtakatifu 14:27, amani niwaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo ulimwengu utoavyo. Yaani Yesu ana amani yake tofauti na jinsi dunia inavyopeana amani yake. Tuanze na amani ya dunia. Amani ya dunia ni kwamba wavuta sigara ni marafiki na wanapeana sigara. Hiyo ni amani yao. Wanywaji pombe ni marafiki na wanapeana pombe, lakini mwishowe watapigana. Sasa kwa hili andiko limeanza kwa kusema si kuleta amani, bali limeleta upanga. Upanga washafunua ni neno, lakini inagawanya baba na mtoto, mama na mkwe, na hivyo hivyo imeandika hapo, inagawanya watu, si sawa? Hili neno ndio linatugawanya. Kama mimi nimeokoka na baba yangu hajaokoka, mimi na baba yangu tutakuwa na amani, lakini sivyo ile ya Yesu. Maana kama ingekuwa ya Yesu tungeshirikiana kila kitu, lakini tutakuwa tofauti, tumegawanywa kupitia lile neno. Kwa sababu baba yako wewe atakwambia nenda hospitali, lakini wewe upanga ambayo ni neno inakwambia usiende hospitali, huyu mtu mtakuwa sawa? Mmegawanywa na upanga, na huo upanga neno limewagawanya. Lakini kwa kusema hivyo, na bado sote ni wanadamu tunaishi duniani, tukapewa tena kitabu kimoja, Waibrania 12:14, inayosema ya kwamba tuwe na amani na watu wote. Unaona hapo pia kuna amani imetajwa, na sisi tuliookoka ni tuwe na amani na watu wote. Sasa hapa inamaanisha nini? Baba yangu anataka mimi niende hospitali, sitamkubalia, si ndio? Na kwa vile sitamkubalia, hatutakosana na yeye. Yeye atabaki kuwa rafiki yangu, japo hospitali sita sawa sawa. Na wakati wa nyuma tulikuwa tumesema hata pesa usimpe babako, maana ataenda hospitali. Lakini tukaja tukaona kwamba mimi nikimpa Bartimayo 200, ile 200 si yangu tena, sasa imekuwa ya Bartimayo, si sawa sawa? Babangu nikimpa 1000, ile pesa si yangu tena, inakuwa yake. Sasa yeye atahukumiwa kwa kile atakachoitumia, si sawa sawa? Kwa hivyo babangu tumegawanywa kwa msingi wa neno ya kwamba yeye yuko kwa dini na mimi niko kwa mtazamo wa roho, lakini hatujakosana. Hata kumnunulia nguo namnunulia, lakini tumegawanywa na upanga. Neno ndio limetugawa. Sijui kama unanielewa.
Sasa amani ya Yesu ni tofauti, maana amani ya Yesu ni wote ambao wameokoka wanapendana kwa pamoja pasipo ubaguzi, maana sote tuko ndani ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Kwa sababu huwezi kuwa na amani na ndugu yako ambaye ni mlevi, alafu uwe na amani naye, amani ya kidunia, atakwambia onja kidogo basi, ni sawa? Lakini mtakuwa na amani naye, lakini amani ya Yesu ambayo ndio upanga imetugawanya. Akianza kutaka pombe zake, nenda bwana, lakini tunapatana mimi na yeye. Pigia Yesu makofi mazuri. Nafikiri umeelewa ama bado una tashwishi, una haya. Swali lingine nafikiri tumalizie hapo. Kuna mwingine ambaye ana jambo kuhusu hali ya leo na vile tunaendelea? Kuna mwingine? Haya, nafikiri tuko sawa, si sawa? Tuko sawa. Namshukuru Yesu kwa siku ya leo, nasema ni asante.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka.
Asanteni.